Hawezi libeba lile tumbo lake. Tangu laanza mpaka lilipofika kipimo, ikawa sasa asimamishwe kazi, asiwe askari tena, awe ni mtu wa kukaa kwenye kijumba cha askari, watu wake waitwe waje wamuuguze, wamalize waganga na matabibu, hapoi, wazidi tumbo lazidi kufura, mpaka mwisho nikapatikaniwa mimi. Nikifika ana kilos bwana tumboni, ana kilos njaa. Sema huyu sasa mba dharura, mbona mumwata hivi? Kaimu mshughulikie, tumjaribu tukwenda mbio, lakini wapi. Nikaanza tena kuingia mbioni kazini kumtibu yule bwana askari. Kabla ya kuanza matibabu yangu niliamrisha aletwe nyumbani kwangu nimshughulikie ipasavyo. Waniletee na mbuzi mmoja beberu mwekundu alitimu mwaka. Huwezi amini nikikwambia ile familia ilikuwa hainiamini mimi na ilikuwa yanisema vibaya, lakini walikuwa hawana budi. Alipofika wakaambiwa kwa huyu tu Mzimle peke yake ndo atamweza, Mzimle tu, Mzimle ndo atakayemweza. Basi ndio mimi niliyemweza, na mimi kazi niliyoifanya nilifanya hadharani. Hii familia sahihi yanisikia, ikiwa yanisikia itathibitisha kwa kweli kazi mimi niliifanya. Nikamtoa jini baba yao au ndugu yao au mtu wao, wakiwa wao wako mbele ya macho yake. Sikuifanya kazi peke yangu chumbani nikijifita, nilifanya hadharani ili wote waone yale maneno ayasemayo na zile fitina walizonazo, basi ziwe ndio kikomo au mwisho wake. Huyu si mtabibu, mbona mapozea, mbona wafanyia kazi na mbona amemtibu akapoa.